Ni kwamba baada ya kufika hapa mkoani Mbeya na kukuta changamoto za ajali pamoja na matukio mengine, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hii inakuwa historia. Tumeanza na zoezi la ukaguzi wa magari, lakini sambamba na hilo tumeangalia yale maeneo ambayo ni hotspot pia, na yenyewe tunayafanyia zoezi kama ile la ukaguzi. Kwa hiyo kwa hivi sasa hivi asubuhi magari kabla ya kuondoka tunayakagua, jioni magari yanavyoingia pia tunayakagua. Hii kazi tunaifanya kushirikiana na madereva, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa idara nyingine wakiwepo wenzetu wa TANROADS na SUMATRA ili kuhakikisha kwamba vyombo vinavyokwenda barabarani viko salama. Na usalama huu ni kwa ajili ya abiria wetu na pia na watu wengine wanaotumia barabara kule ambako magari yao yanapita. Ni wasihi tu wana Mbeya waendelee kutupa ushirikiano pale wanakoona kwamba kuna chombo chochote cha usafiri ambacho hakiko katika hali nzuri, wasisite pia kutupa taarifa. Lakini ni wasihi pia madereva kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Mbeya kuna sehemu ambazo kidogo ni high level, yani ina milima. Mbalizi pale ni mojawapo mnapaona, lakini kuna mlima Nyoka ambao ni mkubwa kwa kweli ukiangalia na mabonde yale. Waende taratibu, wasiende kwa speed. Tumewasiliana na wenzetu wa TANROADS, wameweka vifaa vya kuonyesha mbele kuna bonde, kuna mlima. Basi watu tunawasihi Watanzania wanaopita kwenye haya maeneo, hasa wageni, hawaijui Mbeya ilivyo. Mbeya ina milima sehemu mbalimbali unavyoingia mjini. Wachukue tahadhari sana, waendeshe kwa taratibu kwenye hii milima kwa sababu sio mizuri sana. Wakienda taratibu tunaamini watapita salama. Hii ni mojawapo ni kwamba kuna baadhi ya magari hayako salama sana. Kwa mfano gari moja hapo umeiona Premium, tumeikuta kwamba ile steering system haiko sawa. Kwa hiyo tumeshaikamata ile gari na nimeshamuelekeza RTO na mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbeya wachukue hatua dhidi ya yule mwenye ile basi. Itengenezwe kwanza ndio iweze kuanza safari kuendelea. Lakini pia niwasihi kwamba zoezi hili sio la leo tu peke yake, usiku huu, ni la kila siku, ni zoezi endelevu. Ukiachia swala la ajali za barabarani, matukio mengine kama mauaji ambayo yanatokea maeneo, kwa mfano sasa hivi ni kipindi cha mavuno, lakini pia kuna mauaji yanayotokana na wivu kusiokuwa na sababu za msingi za watu kuuana. Tumejipanga vizuri kama mkoa kwa kushirikiana na wenzetu wa idara nyingine za vyombo vya ulinzi na usalama kukomesha haya. Kwa hiyo taratibu zile ni zile za kila siku, kukamata yule anayetenda kosa na kumfikisha mbele vyombo vya sheria, lakini pia kutoa elimu kupitia kwenye majalada nani, kwenye mikakati yetu ya polisi jamii, kuelimisha wananchi kwamba hata kama mwenzako labda umehisi kwamba ana mwenzake whatever, solution sio kumuua, kwa sababu utakuwa umeacha wale watoto yatima, alafu na wewe mwenyewe utakwenda kufungwa. Wachane na hiyo, uchukue hatua nyingine unayoiona ni dhahiri nzuri zaidi kuliko kumchoma mwenzako visu kama unavyofanya mwingine. Hii ni mojawapo ni kwamba kuna baadhi ya magari hayako salama sana. Kwa mfano gari moja hapo umeiona Premium, tumeikuta kwamba ile steering system haiko sawa. Kwa hiyo tumeshaikamata ile gari na nimeshamuelekeza RTO na mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbeya wachukue hatua dhidi ya yule mwenye ile basi. Itengenezwe kwanza ndio iweze kuanza safari kuendelea. Lakini pia niwasihi kwamba zoezi hili sio la leo tu peke yake, usiku huu, ni la kila siku, ni zoezi endelevu.